Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ya kunena neno la Mungu na ambao Mungu ameliweka ndani ya maisha yangu. Na tuombe. Neno lako Bwana ni taa ya miguu yetu. Neno lako msaada wa karibu, latusimamisha, laturudisha pamoja wakati twapotea. Neno lako latuongoza popote tuendapo. Tusaidia kustahimili majaribu na vita na giza na majaribu na mambo mengine mazito ambayo yanauma. Neno lako latuongoza, ndilo Bwana la tutayarisha hata kufika kwako mbinguni. Ninaponena nitumie Baba, kwa sababu huwezi andaa meza bila wageni. Sisi ni wageni wako, nena nasi katika jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pengine tuna mgeni. Jina langu ni George Kihara wa Mwangi. Anampenda Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niliokoa nikiwa kijana mdogo na ameendelea kunidumisha katika neema yake. Nazidi kumuomba anisaidie kushinda hizi vita, kwa sababu si zangu. Kama neno linavyoniambia, vita si yangu, vita ni zake Bwana, na yeye ndiye atatushindania. Kwa hivyo nikikaa ndani yake na yeye akae ndani yangu, yote ambayo anakuja hata nipata, kwa sababu Yesu atakuwa nami na nitakuwa mshindi kwa sababu ya kukaa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi hii tumesomewa masomo, tuseme tumesomewa Zaburi, tumesomewa kitabu cha Nabii Isaya, tukasomewa Injili, na katika hapo kuna waraka wa Yakobo mlango wa 5, na hayo yote ndiyo yalikuwa yameandaliwa kwa siku ya leo. Na masomo haya yote yanatabiri juu ya wakati wa mwisho na wakati takapokuwa hatuko ulimwengu huu, yale yatakayokuja. Na lakini mwandishi ambaye ni Isaya mlango wa 35 anatuambia wakati huo, anatabiri maneno ambayo muthenya ucio matuko macio, anasema kwamba jangwa itatoa maji. Tuanza kuona ameanza vizuri sana. Anasema jangwa na nchi ambayo imekauka itafurahi. Weru mahiga igwe faraganya-inĩ wa mahiga itafurahi. Hata nchi kavu itafurahia, na hata majani ambayo yanakuwa katika jangwa pia yatamea. Wakati huo nasema ya kwamba neema ya Mungu ama the glory of the Lord shall be given to it. Na anasema ya kwamba the majesty, yeah, of Carmel and Sharon, they shall see the glory of God. Wale wanajua mahali wametembea mahali kama desert. Kuna watu wameenda Dubai, wameenda nchi kama Misri, wale wameenda Israel, wanaweza kukwambia vile jangwa ilivyo. Na sasa maneno ambayo nabii anatabiri ni maneno ambayo hata wewe huwezi amini unapoambiwa mambo ya jangwa. Mahali jangwa, vile jangwa imekaa, atikutamea majani na yatakuwa mazuri, yataonekana umaridadi, kutakuwa na maua, kutakuwa na maji. Ni jambo ambalo Hawezi kulishika sawasawa. Na mwandishi huyu Isaya anasema ya kwamba kutakuwa wakati huo na nchi itakuwa sawasawa. Lakini jambo ambalo linanifurahishaga ni kusema ya kwamba that the glory of the Lord, ama neema ya Mungu itaonekana katika jangwa. Na kasema ya kwamba nguvu ya mikono yetu, mikono ambayo imelegea na magoti ambayo hayana nguvu yatatiwa nguvu. Mikono ambayo haina nguvu itarudishiwa nguvu yake. Mwimbaji mmoja akasema, matu maria mataiguaga makunũrwa na macoke kuigua. Gatiguo ũrĩa ũthuaga agacimbicaga ta thwariga nĩ ũndũ wa Mwathani, wĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩa megũtoria mbara ya caitani. Gĩtũmi nĩ ũndũ aheo muoyo na maheo. Bwana asifiwe sana. Ati uko kutakuwa na furaha. Yule hana nguvu atatiwa nguvu. Magoti ambayo hayana nguvu yatawekwa tena nguvu, na tutarukaruka kama swara kule jangwani kwa sababu ya Bwana. Huyo ndiye Isaya aliyetabiri maneno hayo, akasema ya kwamba na huko katika jangwa mahali kunaonekana kana hakuna njia, akasema kutakuwa na njia, na hiyo njia itaitwa njia ya wasafiri, igetagwo njĩra ya gĩtwari, na hata kuna mtu atakayepotea katika hiyo njia. Alikuwa anatabiri habari ya kuja kwake Kristo, akisema ya kwamba wakati huo kutakuwa na furaha kwa sababu ya kuja kwake Bwana. Yeye ambaye hana nguvu atatiwa nguvu, yeye ambaye hana matumaini atapewa matumaini. Jangwa ambalo halimei majani litapewa majani. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Sisi nasi hivyo ndivyo Bwana anazungumza na mioyo yetu, akasema kwa sababu ya Bwana, wewe ambaye wajiona kama ni jangwa, wewe ambaye unaona ya kwamba wewe ni changarawe, wewe unayeona ya kwamba kama hauna matumaini, neno la Bwana linasema utawekwa matumaini. Miguu hiyo yako itawekwa nguvu tena, na utaanza kuruka kama swara kule jangwani. Na hii njia hakuna mtu atakayepotea, hata awe mjinga. Neno linasema hata awe mjinga hatafanya nini? Hatapotea, kwa sababu ni njia ambayo Bwana ameitengeneza. Njĩra ĩno ona kĩrimũ gĩtikora njĩra ĩrĩkũ, otikahĩtia njĩra ĩyo, kwa sababu inatangazwa kila mahali. Wahubiri wako barabarani, wengine wako kwa magari, wengine wako kwa ndege, wengine wako katika TV. Wakati ndio huu, hata mwenye kupotea katika hii njia ni yeye mwenyewe atakayejipoteza, la sababu njia tumetangaziwa. Na tunamuona Yohana aliposikia habari za Yesu, aliwatuma wanafunzi wake waende wakaone ni nini anafanya, ama waone kama yeye ndiye Mesia. Na walipoenda kumkuta Yesu, Yesu aliwaambia namna gani? Endeni mkawaambie. Bwana Yesu asifiwe. Thiĩi mũkamere ya kwamba viwete wanatembea, waliokufa wanafufuka, Enda muwaambie hata ya kwamba vipofu wanaona. Endeni mkawaambie yale yanatendeka. Kwa sababu hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyo. Wakati Yesu, huyu Isaya alitangaza habari za Yesu na habari ya kwamba Yesu akiwa nasi hatutakuwa na shida kama tunavyoziona, kwa sababu yeye atafanya makubwa juu ya maisha yetu. Na ndiposa injili tuliyosomewa, Yohana anawaambia wanafunzi, endeni mkaone na halafu muniletee habari. Kuenda kwa Yesu, Yesu akaambia nini? Viwete wanafanya nini? Wanatembea. Viziwi wanafanya, wanasikia. Na vipofu wanafanya nini? Wanaona. Na wale wamekufa wanafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo injili ya kwamba kusema yale Yesu ametutendea, kwa sababu kusema yale Yesu anatuambia wakati huu ni ya maana sana. Mimi nimemuona Yesu kutoka niokoke, nimeona akitembea nami, nimeona akinilisha, nimeona akiokoa, nimeona akinibadilisha, nimeona akiniponya. Huyu Yesu nimemuona watu wengi wakiokoka na wakija kwake, watu ambao hawakuwa na matumaini wanapata matumaini, watu ambao walikuwa wenye dhambi Yesu akiwabadilisha. Namuona huyu Yesu akifanya makubwa, wale ambao hawakuwa wakielewana wanaanza kuelewana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu anafanya makubwa kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu na ndiye alitabiriwa na Yohana ya kusema ya kwamba hata kama itakuwa ni jangwa itamea majani, hata kama ni jangwa kutapatikana maji, hata kama hakuna mahali matumaini yoyote, Bwana atayaweka matumaini ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ana ushuhuda anakaa ndani ya moyo wake akisema ya kwamba huyu hawezi badilika, huyu siwezi kumsamehe, huyu siwezi kutembea naye. Lakini neno linatuambia Yesu akiweko utasimama na kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Utaendelea kuambia hata wewe waweza kuokoka. Yesu aweza kukubadilisha na uwe kiumbe kipya. Na hivyo ndivyo Isaya anasema ya kwamba yale yote ambayo mwanadamu anafikiria haiwezekani, inawezekana katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ambayo tunaona ni ngumu itawezekana, kwa sababu kama jangwa inaweza kumea majani. Bwana Yesu asifiwe. Kama jangwa inaweza patikana njia, hey, ndio neno linatuambia kwamba na kutakuwa na njia. Praise the Lord. And this way, this highway ni njia ya watakatifu, na hata wawe wajinga hawatapotea. Praise the Lord. Hey, njia kuu ni takatifu, simba na wanyama wakali wapo, wasafiri watakatifu, hata wawe wajinga hawapotei. Njia kuu ni takatifu, simba na wanyama wakali wapo, wasafiri watakatifu, hata wawe wajinga hawapotei. Njia hii ni njia ya watakatifu. Njia kuu ni takatifu. Ukisoma mstari wa 8 wa Isaiah 35 inasema, and the highway shall be there, and it shall be called the way of the holiness. The unclean shall not pass over it. It shall belong to those who walk on the way, even if they are fools. Hallelujah. They shall not go astray. Praise the Lord. Even if there will be fools, hata kama kuwe na wajinga hawatapotea katika hiyo njia. Kwa hivyo wapendwa, hii njia ni yetu. Mwaka huu tumetembea na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna yale Mungu amekutendea, kuna mahali Mungu amekupitia, kuna mahali ambayo Mungu amekuokoa. Kuna yale unaweza shuhudia useme imecharimu mkono wa Mungu. Haleluya! Hakuna mtu hajatetewa kitu na Mungu. Na kwa hivyo unaweza kuambia wengine ya kwamba hii njia ni njia nzuri, ni njia ya watakatifu. Hata wale wanaonekana kama hawaelewi bado hawatapotea, kwa sababu ni njia kubwa, kila mtu anaiona. Yesu ndiye njia na ukweli na uzima, na hakuna atakayepotea kwa sababu ya kupitia kwake Yesu. Praise the Lord. Muda mhubiri mmoja alituambia jana ati kama unaweza potea upotee ukiwa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama utapotea upotee kanisani. Upotee ukiwa wapi? Kanisani. Ama upotee ukiwa ndani ya nani? Ya Yesu. Hutapotea. Kuna uzima wa milele. Kwa hivyo katika Injili ya Mathayo mlango wa 11 twamuona huyu Yohana akituma wanafunzi wake, na tunaona vile aliwajibu, enendeni. Haleluya, enendeni. Sisi zote tuna ushuhuda ya yale Mungu ametutendea. Bwana Yesu asifiwe. Sisi zote tuko na ushuhuda. No toyo uria Ngai amwĩkĩire mwaka ũcio ũhĩtũkĩte. Nani huyu hajafanyiwa miujiza na ameona yale Mungu amefanya? Enenda ukatangaze hayo, waambie Mungu anatenda. Mimi nilikuwa haya, ni biashara yangu ilikuwa chini, Bwana ameiamusha. Hata mimi nimeona Mungu akitenda mema. Kila siku nikitoka nakuja na kapepa bagi ya maziwa mbili na mkate. Bwana Yesu asifiwe. Si ni miujiza? Unaingia mahali haukosi, nyumba yako haijalala njaa, mwili wako ni mzima, unashukuru Mungu, haujakosa yale Mungu umekuwa ukiomba. Lingine tujue ya kwamba ukishakuwa na ushuhuda, enenda ukawashuhudia wenzako, na uwe mtu wa kutia wengine nguvu, kuambia ya kwamba yale ambayo unayaona mengine ni magumu, Mungu yuko hapa. Na aria matari na hinya, neno la Mungu nasema aria metagĩrĩra Mwathani nĩ amerũhagĩria hinya, marĩũmbũkaga ta nderi na mathiaga mategwĩka atĩa na matinoge. Because the Lord is on their side. Those who trust in the Lord shall jump, they will fly like eagles, and they were na hawatachoka. Mwandishi wa barua ya James alikuwa akiandikia ushirika mdogo, yeah? Ushirika mdogo kama ule tuko nao sasa, ushirika wa watu wachache. Akawaambia maneno haya katika kitabu cha Yakobo mlango wa 5, akasema habari ya kuvumilia kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kaa tuseme Yesu amekaa, siku zimeenda, hatuoni mabadiliko, pengine umeumizwa sana. Lakini neno la Mungu, Yesu akaambia kanisa ya kwamba tukae kwa kuvumilia, patience in suffering, kukaa na uvumilivu katika haya mashida ambayo tunapitia. Anasema be patient therefore brothers until the coming of the Lord. See how the farmers wait, si ndio? Mkulima anangoja, anapanda, anapalilia, anangoja mpaka ikue. Kasema tazama vile mkulima anafanya, anangojea, ashikisha panda na mwishowe anapata matunda. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunashindwa kugojea, tunaona hii imekaa sana, hata tunaanza kuteta, tunaanza grumbling. Tujifundishe kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe.
Hata jangwa ingawa inamea manyasi, inamea maua, kuna kungojea. Haleluya. Tujifundishe kungojea with patience. Na anasema do not grumble. Do not grumble against your brother ama your sister. Mara nyingi tunaanza kulaumiana, si ndio? Wakati njia imekuwa gumu tunaanza nini? Kuna kulaumu wenzetu, ni Kasongo, ni economy ya Kenya, ni fulani, ni fulani. Sisi hatukai na economy ya nchi yetu. We rely with the economy of God. Jana nilikuwa kazini, nikasikia watu wakisema vile economy iko baya, vile kuko kubaya. Na nikawaambia hata wale wamekuja kwa duka yako hujui walitoka wapi, si ndio? Mungu amewatuma kutoka Eldoret, wengine Kericho, na hamkuwa na habari kama watakuja, si ni kweli? Na kwa hivyo hujui wewe unakaa ukifanya nini? Ukingojea. Kwa hivyo tujifundishe kuvumilia bila kuteta na kuweka watu wengine kwa yale unayoyapitia. Hebu mjulishe Mungu na atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumeambiwa, tumepewa matumaini makubwa, si ndio? Na wewe una ushuhuda yale Mungu amekutendea. Wewe una ushuhuda mahali umetoka, una ushuhuda mahali unakoenda. Kwa nini sasa unaweka wengine kwa safari yako? Sio ni wewe ulianza? Si wewe ulianza Januari? Si umefika mahali umefika? Hao wengine unawaleta kwa hiyo safari ni kina nani? Ushuhuda wako ni wa maana sana, wawatia wengine nguvu. Na mimi ni mmoja wa kujua ya kwamba usitete, usiwaweke wengine katika safari yako, usiwalaumu ndugu zako ama dada zako. Neno linasema ukifanya hivyo you will also be judged, si ndio? Ona ni ukwambĩrĩria gwĩkũĩrwo kwa sababu umeanza kuwaweka wengine kwa njia zako, na wewe Mungu amekuweka na amekutunza, amekupa yote, amekupa ushuhuda, amekupa matumaini, na sasa umeanza kuwaleta watu kwa njia ambayo umepitia. May God help us. Tusije tukalaumiwa, tusije tukakuwa judged, ama tusije tukahukumiwa kwa sababu ya kuwaweka wengine kwa mambo si yao. Jua ya kwamba katika shida ambazo tunapitia, the suffering ambayo watu wa Mungu waliyapitia, kile kiliwapa ushindi ni ushuhuda wa vinywa vyao, si ndio? Na neno la Mungu na maombi. Praise the Lord. This is what will make us winners. And my prayer, Mungu atatusaidia. Hii njia ni kubwa na hatutapotea. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ndio unaweza jipoteza tu, lakini njia imetangazwa. Na tuombe. Twa kutegemea wewe peke yako katika njia zetu zote, katika mapito yetu yote, katika yote tunayafanya, katika matumaini yetu, kwa watoto wetu, kwa jamii zetu, kwa wote ambao tunatembea na wao, ndugu zetu na dada zetu walio wagonjwa na wengine, wewe ndiye tegemeo letu. Na hata sasa tufundishe kungojea na kuwa na uvumilivu katika hii safari. Hata yakiwa ngumu, Bwana utuokoe dhambi ya kulalamika, dhambi ya kunungunika, dhambi ya kushindwa na kungojea. Hata kama tunayojua njia, Bwana utusaidie. Mahali tumeshindwa sisi tu wanyonge, utubebe, na umetupa matumaini ya kwamba tutawekwa nguvu hata wale hawana nguvu, tutainuliwa hata wale hawawezi, watabebwa juu, kwa sababu wewe Mungu na yale unaahidi utayafanya. Basi twajiachilia kwako, uendelee kutuzungumzia na kutusaidia. Tupe ushuhuda mpya kila siku kwenda kuwashuhudia wengine kwa yale unaweza yafanya. Katika Kristo Bwana wetu tumeomba. Amen.
Ni asanti kwa huo ujumbe.
Naomba tuweze kusimama na ndipo tuweze kuleta matoleo yetu tukiimba wimbo wa 148, twende kwa Yesu mimi nawe. Tunaalikwa sisi.